Nani na nani na watu wengi kadhalika. Wewe unazungumzaje hili swala? Nyewe mmetoka kwenye trend ya movie, sasa hivi ni muziki.
Sio kweli kwamba toka Kanumba afe na movie zimekufa. No, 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 it's not true. Sema tu ni kwamba watu wamekuwa wamejiingia hiyo imani mbaya, lakini si kweli kwa sababu movie mbona zinafanyika? Zinafanyika sana. Sema tu kwamba movie sasa hivi zimekuwa zinasokwa kama series. Yeah, that's it.
Vipi, kuna movie yote ambayo umemshirikisha Dogo Janja?
No.
Una mipango yote ya kufanya movie na mume wako Dogo Janja?
Sijui, sijui.
Una mipango yote ya kuingia kwenye muziki?
No, sijui kuimba na sauti mbaya, siwezi kuimba. Siwezi.
Na ile tetesi
Lakini kuna interview nishawahi kusikia uka unasema kwamba umefanya movie.
Yaani nimejaribu kurap, yani sijui, lakini mbaya sauti, kwa hiyo nimeona bora niache.
Hebu imba kidogo basi, hata tukusikie basi.
No, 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 yani watu wanaweza kazimia. Yani siwezi kuimba kabisa, sauti ni mbaya.
Labda tuzungumzie, umeonekana sasa hivi mitandaoni umekuwa mtu wa fashion, unavaa vizuri, unavaa nywele za gharama, cheni, yani saa nini, kila kitu cha gharama nzuri. Watu wengine wakawa wanasema labda kutokana na ugomvi wako na Dogo Janja kuna mtu tayari bosi umempata. Wewe unalizungumzaje hili swala?
Sio kweli kwa sababu mimi kama kuvaa napenda kuvaa toka siku nyingi. Sema tu labda siku hizi nimekuwa na post picha. Mimi sio mtu wa kupost picha. Labda sasa hivi kwa sababu na post sana picha. Na kuhusu nywele ni kitu ambacho ninakipenda kutoka moyoni. Yaani napenda sana nywele. Yaani niko tayari hata nisile lakini niweke nywele hata kama ni ya milioni 5, I don't care.
Ukiachana na movie unafanya biashara nyingine hiyo?
Mimi nina bar na very soon nafungua club yangu, kwa hiyo niko nadili kwenye mambo ya pombe pombe.
itaitwaje hiyo club?
Last minute launch.
Vipi katika hiyo club Dogo Janja anahusika?
Kwenye kutoa mtonyo.
Anahusika vipi sasa? Sijaelewa.
Yaani usio kwenye kutoa mtonyo. Kuchangiana, ni kuchangiana changiana kama mume na mke.
Kuchangiana changiana.
Sasa
Ni moja kati ya familia yako, vipi anahusika katika hiyo club?
kama unajua ni mmoja wa familia na maana anahusika.
Ya, kwa Dogo Janja anahusika kwenye hiyo club.
Sasa hilo ni swali ambalo yani unauliza swali la kitoto sana. Yaani kama mtu ana mtu na wana, yani ni mtu ambaye yuko kwenye familia lazima ahusike. Ni swali gani sasa?
Ni lini tutegemee ujio wa mtoto mwingine wa wewe na Dogo Janja?
Mungu akipenda. Siwezi kupanga kwa sababu mimi sio Mungu.
Ila ni baada ya miezi 9.
Sijui, Mungu akipenda.
Na kwa nini posti zimepungua kati ya wewe na Dogo Janja? Mlikuwa mnapostiana mara kwa mara, sasa hivi posti zimepungua kwa kasi. Dogo Janja amekuwa ni mtu wa kuandika vitu ambavyo vinakugusa nahisi kama vinakugusa au vinawagusa wanawake sana, kwa sababu ukisoma zake kama kuna ugomvi kati yako wewe na yeye.
Jamani, hizi interview tungezimalizia kule. Naomba nimuondoe madam kidogo. Irene, maswali hayawezi kuisha sasa hivi kwenye carpet tunasubiriwa. Samani, mkisema msimame huku hatutamaliza.
Sidhani kama kweli ya post yani sidhani kwa sababu hata ukiangalia siku za nyuma sidhani kama tulikuwa tunapostiana hivyo. Yeye anaandika hivyo siku zote, ni vitu ambavyo anapenda kuandika, yani anapenda kuandika, ni vitu ambavyo viko kwenye yani moyo wake. Kwa hiyo sidhani kama anaandika kwa sababu hizo watu wanazohisi, ni kwa sababu anapenda.
Ukiamua umzungumzie Dogo Janja ni mtu wa design gani? Labda kwa mashabiki wa Dogo Janja wamuone Dogo Janja ni mtu wa design gani, kuachana na kazi yake ya muziki.
Ni mtu ambaye anajitambua, anajua nini anafanya, ana akili nyingi sana, hata kama hajasoma sana lakini anajitambua na anajua nini. Yani ni mdogo lakini yuko matured.
Kwa hiyo taarifa za kwamba Dogo Janja ni kibenteni.
Ben 10 ni katuni, mimi nashangaa wananiambia ni Ben 10. Ben 10 si katuni. Excuse me.